FGA TV, chemichemi ya elimu, hekima na vipaji.
Habari, hii ni FGA TV. Leo hii tutakuwa na mgeni wetu huyu. Tutakwenda kumfahamu kiundani zaidi na tutajua kwa nini amekuja hapa shule hii ya Fountain Gate Dodoma. Habari.
Ase, salama kabisa.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mwalimu Clemence James Mwandemba na natokea Mbeya na pia ni mdau wa michezo na moja ya vijana wahamasishaji wakubwa sana wa michezo hapa nchini Tanzania.
Okay. Ni kipi kimekuvutia kuja hapa shule hii ya Fountain Gate Dodoma?
Asante sana, asante sana kwa swali zuri. Na kwanza kabisa niweze kumshukuru Mungu, niko salama na nimefika hapa Fountain Gate Academy. Kitu kikubwa ni kwamba kila kona ya nchi hii shule inazungumziwa. Kwa hiyo nimekuja hapa kuja kujionea kutokana na sifa kemkem ambazo shule hii inazo, ambapo pia nimefurahi pia kuona wanafanya uwekezaji pia wa elimu pamoja na michezo. Kwa hiyo kilichonifanya nije hapa kwanza kuona namna gani vipi kuna uwezeshaji wa taaluma lakini pia na upande wa michezo. Fountain Gate Academy na pia na hizi shule ni moja ya shule ambazo zinafanya vizuri sana hapa Dodoma, lakini pia kanda ya kati, lakini pia na Tanzania kwa ujumla. Ukimwambia mtu yeyote atakwambia nikifika Dodoma lazima nifike kwenye sehemu ambapo kuna kisima cha elimu ambayo ni Fountain Gate. Kwa hiyo nimekuja hapa kujifunza vitu vingi sana. Nimeona watu wanafanya michezo, kuna sehemu ya taaluma. Wote tunajua kwamba ukiweka taaluma na michezo manake huu ni uwekezaji ambao umewekwa kwa faida ya Tanzania na faida ya Wanadodoma na faida ya dunia kwa ujumla. Uwepo wa Fountain Gate ni faida kwa Dodoma na Watanzania kwa ujumla, ambao wanasoma na ambao hawasomi, kwa sababu leo ukiwekeza taaluma kwa wanamichezo maana yake unalikomboa taifa. Unafanya watu wana michezo wapate elimu ili mwisho wa siku hata masuala mbalimbali yanayohusu wana michezo yaendelee na taaluma yawe rahisi kufuatiliwa.
Okay, kwa unavyojua wewe, watu wanazungumziaje kuhusu Fountain Gate huko nje?
Sasa nimekuambia kwanza natoka Mbeya. Alafu cha pili nimekuja Dodoma toka nikiwa Mbeya. Fountain Gate ni sio neno geni, inazungumza sehemu mbalimbali sana. Viongozi wa tumeona tuna uwanja hapo wa mpira, tumeona kuna timu iko daraja la kwanza, Fountain Gate upande wa football First Division League inafanya vizuri. Tuna timu ya wanawake iko ligi kuu Tanzania. Kwa hiyo Fountain Gate inazungumza kila mahali hapa Tanzania kwamba ni kisehemu, kituo, kivutio cha wanamichezo, lakini pia upande wa elimu. Kabla sijafika hapa nimepitia pale kwenye notice board nimeona matokeo, nikuta A kibao sana, B chache, A za kutosha. Maana mwisho wa siku hakuna mtu ambaye hapendi kuja kujifunza sehemu kama hii hapa. Kwa hiyo Fountain Gate inazungumzwa kwa mazuri. Sasa hata nisipozungumza mimi, vyombo vya habari vitaripoti, watu mbalimbali wataizungumzia Fountain Gate kwa sababu ya taaluma, lakini pia na uwekezaji wa michezo kwa science, maana kwa vitendo.
Okay. Na wewe kwa michezo yenu, je, ungekubali timu yako ije kucheza hapa uwanja wa Fountain Gate Dodoma?
So dakta, hata ukimuuliza swali mtu yote atakubali kwa sababu mimi ni msemaji wa mabingwa mkoa wa Mbeya, Itezi United. Napenda siku moja waje wajifunze, wacheze hapo, waone mchakato na vipi. Kwa hiyo ni swali ambalo liko wazi kwamba napenda pia nije nilete timu yangu ishiriki.
Okay. Na unawashauri vipi wa Tanzania waliokopo nje ya jiji hili la Dodoma na nje ya tasnia ya Fountain Gate Dodoma?
Asante sana. Kwanza kabisa nizungumze vitu viwili. Kitu cha kwanza ambacho nimekipenda na nimekiona mimi kama mimi. Cha kwanza waje walete vijana wao, waje wasome vijana wao hapa, waje wasome kwa sababu shule kiakademiki iko vizuri, hata ukienda kwenye matokeo ya kitaifa inafanya vizuri. Sidhani kama saizi kama kwa hapa Dodoma kuna shule ambayo inafikia Fountain. Sidhani kwa matokeo niliyoona. Kwa hiyo tunakaribisha vijana waje wasome hapa, lakini pia kwenye upande wa michezo waje wajifunze vitu vingi, watoto waje wasome, waje wawekeze katika elimu ambayo iko bora hapa Fountain Gate Academy.
FGA TV, chemichemi ya elimu, hekima na vipaji.